Officially tunataka kuanza. Wako DJ na super governor. Alafu pia tutapata farmers wengine pia tafadhali. Ehe, tucheze pamoja. Chairman wetu wa cooperative za wakulima, asante sana.
Sang'alo, ni mama mkulima wa mahindi na tena huwa nafanya na redio ya Sulwe FM kama shabiki mkubwa. Ninalinda kikundi inaitwa Sang'alo, Sulwe Sang'alo Network CBO, ikiwa chairperson. Kwa siku ya leo nimefurahi sana, nimekuja hapa Safaricom, imetufunza mambo mengi yale ambayo hata mengi tulikuwa hatujui. Nimepata hapa mafunzo ya ukulima kwa vile mimi ni mkulima na nimefurahia sana kwa sababu nitaendelea kulima mahindi yangu kwa sababu nimepata mafunzo na nitapata mazao zaidi na yale vile nilikuwa napata mwanzo. Nimefurahi sana hata wamenipea na simu ya digital, nitaenda kwa hapa watanifungulia nifanyie hapo biashara yangu ya mahindi. Changamoto huwa ninapata, kuna sometimes unapata mahindi yako inapatwa na ugonjwa na hata hujui utaulizia nani, lakini kwa leo nimepata mafunzo na nimepata walimu watakuwa wakinisaidia kwa upandaji wa mahindi. Kama mahindi yangu imepatwa na ugonjwa, nitapata daktari anipee dawa na nitibu mahindi yangu. Wajiunge na hiyo app kwa sababu inasaidia kwa kutumia kwa njia iliyo rahisi, na tena mtu hawezi akakuibia vitu yako.
Safaricom na tumefurahi kama mkulima. Mimi ni mkulima wa kahawa na mahindi, so kupitia kwa ukulima wa kahawa leo nimekuja kama mkulima kutoka Kapsokisho Farmers Cooperative Society ambapo tumepata mafunzo kutokana na yale mafunzo tumepewa na washikadau katika hii promotion ya Pata More, na tumefurahi. Kwa mfano sisi kama wakulima tumekuwa tunafanya ukulima bila kujua utasaidika aje na wale washikadau wengine, lakini leo tumepewa network ya kuona kwamba tunafikia wale washikadau wengine kupitia digital connection, na leo nimebahatika nimepata simu smartphone, sababu nimekuwa nang'ang'ana na hii simu ya rununu, na leo kupitia kwa mafunzo nitakuwa connected na wale washikadau wote ambao wanafanya ukulima bora na kupata pia ushauri bora. Miaka 5 inayokuja natarajia kwamba kupitia hiyo network ya washikadau kwa ukulima na pia kupitia digital platform, nimeona kwamba mapato yetu hasa mimi kama mkulima itakuwa imeongezeka, ili kuona kwamba kama kuna shida yoyote nitakuwa nasaidiwa kupitia digital platform. Jumbe kwa Safaricom ni kwamba waendelee na hiyo promotion na kufikia ukulima kwa wingi, ili tukuona kwamba kila nyumba inakuwa informed na wanakuwa digital, ili kuona kwamba tunaongeza mapato na kuongeza mambo ya production ya chakula katika nchi yetu ya Kenya.
Been engaging with a host of farmers in this region, launching or educating them about our Pata More offer specifically targeted at farmers, so bundle ya Wakulima. And it is part of a bigger picture in terms of the value we're giving back to Kenyans, because we know that Kenyans want value, and so we would have launched the data values.
To be with Wakulima, because you're the ones who feed us, yeah? We would be nothing. We would be nothing. I would not be able to wake up, have something to eat, do my job. You feed Kenyans, so you hold Kenya up. And for that, we are so, so grateful. And so as Safaricom, this is for us giving back to you. I hope the day is a good one. We are saying Pata More na Safaricom because ultimately we want to make sure that you feel value when it comes to what Safaricom is.
As our director has said, a farmer is a very important person in the society. Si ndio? Actually, wanasemanga yeye ndio the food basket ni the farmer, responsibility ya farmer. Without the farmer, either the things will be very expensive in the market or will not have enough food. Si ndio? That is why a farmer is very important.
So there's a campaign that Safaricom is running. It is called Patamo. Mmeona hapo? Patamo. So this is a larger campaign whereby we are saying we want to give more value to the customer. Customer apate zaidi na zaidi. Inaweza kuwa unanunua ile bundle yako ya kawaida, but we are giving you something extra. And when we sat down, we decided hatuwezi acha wakulima nyuma. Sawa sawa. Mkulima ni mtu muhimu sana kwa society. So we said we cannot leave the farmer behind. So kwa hii Patamo tuko na offer ya bundle ya wakulima iko under Patamo, where we are saying we need to give more value to also our farmers. And today I'm so glad because I know we are 250 farmers here. First hand farmers, ule mwenye unaenda kwa shamba, you get the produce from the farm. Si middlemen, real farmers. Si ndio? So this product is for the real farmer. Somewhere in Mount Elgon, someone doing sugarcane farming, someone doing coffee farming. You can be a small farmer, hata kama ni kupanda mboga, maize, this bundle is for you. So this bundle ya wakulima, I will not talk a lot because mtatrainiwa more about it. But when we talk about value, giving you more value through the bundle ya wakulima, tunasema we want our farmer to be connected, better connected. Connected imaanisha farmer akuwe na more bundles ya kuingia internet. Si tuko na smartphones hapa? Yeah, ya kuingia internet, kusoma vitu za farming. Number 2, farmer akuwe na more minutes ya kuongea. Unataka kuuza mazao yako Kimilili, unapigia watu wa huko, so uko na minutes za kuongea. Unaweza pata discounted phones. Tuko na simu za Safaricom that keeps you connected, na pia inakuja na SMS. Sasa hiyo ni part ya connected ya bundle ya wakulima. Apart from that, we want to protect you. So under protection, when you buy this bundle ya wakulima, inakuja na an insurance bit where it protects you as a farmer. In case you get sick during that period when you've bought that bundle, then you are able to go to hospital and you are treated through that insurance cover. Sawa sawa. Alafu apart from that, we also have an element of grow. So iko na elements tatu. We connect you, we grow you, we protect you. Sawa sawa. So kwa part ya grow, what we are saying, we are offering the farmer credit facilities. Unaweza pata loan. Mumesikia juu ya DigiFarm, si ndio? And I'm sure most of the farmers here, payments zao they are done through DigiFarm. So you can grow through getting a loan through DigiFarm. You find that unataka kununua seedlings, hauna pesa. Watu wangapi wamesikia juu ya Chapa Dimba? Mnajua Chapa Dimba ni nini? Tutakuwa na finals tarehe 15 na tarehe 16 Kanduyi Stadium. And one amazing thing about Chapa Dimba ya hii season, our players wenye waliwin ya Bungoma County wanatoka Mount Elgon.
Hey. Sasa mkuje kwa wingi kabisa Saturday na Sunday, Kanduyi Stadium.
Saturday na Sunday. Tuko na Terem Boys watacheza the part. Mmesikia Terem Boys, si ndio? Ni majirani wenu, si ndio? Wanacheza finals ya Chapa Dimba tarehe 15 16 Kanduyi Stadium, na tuko na Elgon Queens. Elgon Queens iko Kibuk. Hapo Kibuk, si mnawajua watu wenu, si ndio? So tafadhali mkuje kama fans, we cheer our children, we cheer, we grow their talent. They'll be motivated when they see you guys there with them, si ndio? Sasa.